Waziri wa Madini Doto Biteko ameitaka kampuni ya uchimbaji madini ya dhahabu ya Buckreef ambayo inafanya kazi kwa ubia na Shirika la Madini la Taifa STAMICO pamoja na kampuni ya Tanzam kukamilisha masharti waliopewa na serikali ili wapatiwe leseni ya uchimbaji. Hayo yamebainishwa na Waziri Biteko Februari 2, 2021 alipofanya kikao na wawakilishi wa kampuni hizo kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST. Waziri Biteko amesema Buckreef wanapaswa kulipa fidia kwa watu wote wanaotakiwa kulipwa pamoja na kuwasilisha taarifa ya fedha ya kibenki, bank statement, ili wizara pamoja na Tume ya Madini ijiridhishe kama kweli kiasi hicho cha fedha wanacho. Imeelezwa kuwa mkataba baina ya Buckreef na STAMICO haukuwa wenye usawa. Kwa sasa mikataba hiyo imerekebishwa ambapo STAMICO wameridhika na mkataba huo. Aidha, mkataba huo unawapa kipaumbele STAMICO katika kazi ya uchorongaji ambapo mkataba huo utakuwa na maslahi mapana kwa taifa. Pia Waziri Biteko amesema mabadiliko ya sheria ya madini yameleta chachu ya maendeleo katika sekta ya madini ambapo amewataka Buckreef kulipa fidia na kuwasilisha haraka mpango wa uzalishaji ili kazi zianze kufanyika. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa Tanzam Khalifa Rashid amesema kampuni ya Buckreef ilikuwa inayumba, lakini baada ya kuanza kushirikiana kwa pamoja wameanza kuonesha mafanikio ambapo kampuni inaamini itazalisha kwa faida. Rashidi aliongeza kuwa mgodi wa Buckreef umetenga zaidi ya dola za Marekani bilioni 25 kwa ajili ya kazi ya uchimbaji mara baada ya kuruhusiwa. Pia kaimu katibu mtendaji wa Tume ya Madini Mhandisi Yahaya Samamba amesema katika utoaji wa leseni sheria ya madini inaonyesha wazi kuwa kila kwenye mita 1 ndani ya eneo la leseni unatakiwa uwe na kiasi cha fedha kisichopungua dola za Marekani 500. Katika hatua nyingine, kampuni ya uchimbaji madini ya dhahabu ya MMC ya mkoani Morogoro imeeleza kuwa mpaka sasa imewekeza zaidi ya bilioni 30 katika eneo ambalo walitengewa wachimbaji wadogo ambapo wana uhakika wa kuzalisha kilo 30 za dhahabu kwa mwezi endapo watapatiwa leseni ya uchimbaji katika eneo hilo. Aidha, uongozi wa kampuni hiyo umemweleza waziri wa madini kuwa mpaka sasa kampuni hiyo imetoa zaidi ya ajira 300, imechangia ujenzi wa barabara na imetoa ahadi ya kujenga kituo cha afya pamoja na shule katika eneo linalozunguka mgodi huo. Naye naibu waziri wa madini Profesa Shukrani Manya amewataka wawekezaji kufuata kanuni, taratibu na sheria zilizowekwa na serikali wakati wanapohitaji leseni ili kuondoa migogoro isiyokuwa ya lazima. Pia katibu mkuu Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila amesema maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo lazima wachimbe wachimbaji wadogo, vinginevyo inatakiwa kampuni husika ielewane na wachimbaji waliokuwepo ili wachimbe kwa kushirikiana na wizara ijiridhishe, ndiyo tume itaweza kutoa leseni kwenye maeneo hayo.